Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe. Leo tuna ndoto tano zinazoonyesha kwamba unawalaani watu bila kujua. Unawalaani watu bila kujua. Kumbuka Mungu amesema kwenye neno lake. Ukisoma Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Kwa hiyo basi lazima ukae ujue, utafakari na uelewe. Unapoota ndoto hizi, Mungu anataka ubadilike. Cha kwanza, unatapika mavi. Ukiona ndotoni unatapika mavi, mavi ni laana, mavi ni aibu, mavi ni kitu kisichompendeza Mungu. Kwa ukiona unatapika mavi, huenda kinywa chako kinatumika kunena maneno makuu ya makufuru, kama Babeli mkuu, yule kahaba mkuu aliyekuwa akitaja au kwenye kipaji chake ameandika maneno na majina makuu ya makufuru. Kwa hiyo unakuwa ni kama Babeli, mama wa makahaba. Kwa hiyo Mungu anataka ubadilishe matendo ya maisha yako. Lakini mbili, ni macho yako yana wivu kwa watu ndotoni. Labda unaona watu wana ndoa au wana mahusiano, na kwenye ulimwengu wa roho unaona una wivu. Ndio maana ni roho ya laana na roho ya uchawi na kuandama. Kwa hiyo badilika. Tatu ni ndoto unashangaa wewe ni chanzo cha hasara kwa watu ndotoni. Wewe ndio umesababisha watu wapate hasara ndotoni. Kwa hiyo Mungu anataka ubadilishe matendo yasiyofaa ya maisha yako. Lakini nne ni ndoto unashangaa unaendesha watu kwenye gari na unaenda kuwaua au unawapiga risasi watu wasio na hatia, labda wajane, yatima au wahitaji. Unashangaa wewe huwajali, huwathamini na unawatesa au unawaumiza. Basi Mungu anaonesha ni roho mbaya inakuandama kama ya Sauli. Kwa hiyo ubadilike. Tano, unashangaa unageuka nyoka au unageuka panya au unageuka jini ndotoni. Basi Mungu anakuonesha matendo ya maisha yako hayafai, kwa ubadilisha, utembee na Mungu, uokoke, ubatizwe na uweze kuwa kiumbe kipya. Kumbuka maisha ya mwanadamu ambaye hajabatizwa kwenye maji mengi na kuokoka na kumpokea Kristo na kutembea na Roho Mtakatifu, ina maana siku ya mwisho anaweza kuachwa, kwa sababu muhuri pekee ambao malaika watauona kwenye maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Soma Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30 mpaka 32. Kwa maandiko anasema usimhuzunishe Roho, kwa sababu yeye ndo tumepewa kama zawadi na muhuri hadi siku ya ukombozi. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usipuuze ndoto hizi. Chukua hatua, omba rehema, jitakase, soma Biblia sana, omba sana, rudi kwenye misingi inayompendeza Mungu. Ndo njia pekee itakayoweza kukusaidia. Maana mwanadamu asiyefanya hivyo ataharibiwa, lakini pia hawezi akashinda kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka shetani ni mshtaki wetu. Usipoweza kusimama katika misingi ya imani, katika utakatifu, huwezi ukamshinda shetani. Kumbuka neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 5:18, anakuambia na yule asiyetenda dhambi yule mwovu hamgusi. Lakini pia neno la Mungu linasema kwamba wasio na roho wa Mungu, ina maana si wa Mungu, wasio na upendo si wa Mungu. Lakini pia yule asiye na roho wa Kristo, ina maana ni wa ibilisi au ni wa shetani. Kwa hiyo rudi kwenye misingi, rafiki yangu, mwamini Mungu, tembea katika misingi ya Mungu, utashinda. Nawapenda in Jesus name. Shalom.